Tulikuja kuzungumza na mchambuzi wa masuala ya kimichezo JUSTIN KESSY. Yeye alitoa tathmini yake hapo awali, na leo baada ya mchezo tumesema ngoja tukamaliza naye tumsikie kipi kile ambacho anaweza kukizungumza. Kaka, uko poa kwani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku ni nzuri. Alhamdulillah, hali ya hewa kama tunavyoiona inashawishi.
Ndio.
Jioni nikirejea nyumbani na Kwaresma hii napata yangu futari, nafanya zangu mazoezi, napumzika kidogo, baadaye kusoma mpaka saa 9 za usiku. Msipige simu chini ya saa 4 asubuhi. Salome, usipige simu chini ya saa 4 asubuhi. Jamani, naamka saa 4:15 kwa sababu nalala saa 8 kamili. Kawabe TV ndo mna tabia kupiga simu asubuhi. Mpaka dokta ananipigiaga simu saa 1. Dokta, dokta nakuheshimu.
Sawa. Tuanzie hapa, tuwafute tongotongo kwa wale ambao labda wameutizama ule mchezo wa Simba na Al Masry kiushabiki zaidi. Kwanza, Fadlu alifanikiwa sehemu gani katika ule mchezo katika kuanzia dakika ya 50 na niliona Simba wakiwa na attention nzuri?
Approach ya mchezo ya kocha Fadlu ilikuwa ni walireact haraka kwa sababu waliwaona kabisa wale wamewahofia. Nimekuwa nikizungumza hili na Kawabe niliwaambia kwamba Simba ni favorite kwenye mchezo huu, walau yuko ugenini. Tunafahamu ubora na ukubwa wa ligi ya Misri, ni ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika, lakini ukitoka hapo intensity yao ni kubwa sana, ushindani wao ni mkubwa sana. Wana hiyo tabia ya kujiona wao ni washindi kuliko sisi, mabingwa mara nyingi wa kombe la AFCON. Sisi ndio kwanza tuna AFCON, nadhani hii ya 4 inaenda, si ndio? Itakayofanyika nyumbani. Jambo la heri.
Yes.
Kikubwa ni kwamba kocha aliwaona kabisa kwamba hao wameshatuhofia, tuwashambulieni. Na wachezaji wa kushambulia wenye kasi Simba wanao. Nimepata hapa details kwamba kumbe nafasi zilikuwa ni 7, mimi niliona 5 ambazo zilikuwa created na Simba hazikutumiwa, kwa hiyo kulikosekana umakini. Kulikosekana umakini.
Umakini.
Je, Simba na maanikizo ya mashabiki zaidi ya 60,000 ndani ya dimba la Benjamin Lupaso kwa Mkapa pale Chang'ombe Unubini, Dar es Salaam, nyumbani kwetu nilipozaliwa na kulelewa miaka 38 iliyopita, kabla ya leo na 44.
Machinjioni.
Naamini waga Simba wanakuwa na tabia ngumu ya mafanikio kweli kweli wanapokuwa Benjamin. Hatokubali Kibi Sawala kukosa nafasi, hatokubali Ateba kupoteza nafasi, hatokubali Kibu Dennis Prosper Mnyama kupoteza nafasi. Wamekuwa wanafanya vizuri, namba zinawalinda, rekodi ziko pale, kila laheri mnyama mpaka half time, mpaka chuma mbili au moja mnyama kaenda.
Half time. Mpaka half time.
Chuma mbili au moja mnyama kaenda.
Sasa nikipigia kitu gani ambacho kinaleta ugumu kwa hizi timu za kaskazini hizi? I mean kwa upande wa Waarabu. Mara nyingi Simba anaweza akashinda kwa Mkapa lakini asiendelee hatua inayofuata. Yaani anaoga lakini mjini haendi. Kikubwa ni kitu gani ambacho kinasumbua katika vilabu vyetu vya Tanzania?
Simba hata kwenye makundi na alama huwa anapata, lakini head to head hajawahi kumfunga Mwarabu zaidi ya Zamalek.
Changamoto ndio kitu gani hapo sasa?
Watu wengi wananiulizaga hili, kwa nini unasema hivyo? Mbona tumepiga Al Ahly mara mbili? Mara mbili umempiga moja moja. Kule
Hola.
kule unakula 5, unakula 3, 2, vitu kama hivyo. They know how to deal with it. Wametangulia kabla yetu. Wanajua jinsi ya kudili na hizi issue. Wana michezo mingi sana ambayo nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Thamani yao ni kubwa, wachezaji wao wana deni kubwa kuliko wachezaji wetu. Hapa naeleweka.
Unaeleweka?
Amuoni kwamba kuna pahala na sisi tumepanda kidogo safari hii tofauti na zamani, kwa sababu pia wachezaji wetu wana madeni makubwa, tunawalipa mamishahara makubwa, si ndio?
Ndio.
Makocha wakubwa wanakuja, si ndio? Yes. Kwa hiyo kuna hatua tumepiga, wapi tunaelekea? Naona kama this time around mnyama anaweza akasogea.
Nusu finali.
Kila laheri. Itakuwa sio mara ya kwanza. Mwaka juzi tumeona 22-23 Dar es Salaam Yanga Afrika, kombe la shirikisho finali dhidi ya USM Alger ya Benchika.
Yes.
Benchika alikuja, kocha Benchika, wakabeba ubingwa wa USM Alger, wakaenda kumfunga Al Ahly kwenye kombe la Super Cup ya Simba, wakamchukua yule Benchika, si ndio?
Yes, Mwaja. Yes, alikuwa benchi kale. Ndio.
So mimi naona mnyama anaenda kufuzu, sijui kwa nini.
Sababu huioni?
Ngoma, Kagoma, Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala, tayari sana fullback ile ya kushoto. Shomari Kapombe, Mwenyezi Mungu amwekee wepesi asipate majeraha. Tunafahamu week in week out nyingi. Hamza Pin Kamara atakuwa ameshaendelea kuimarika. Nimemtaja Ngoma hapa na mwenzie Kagoma, Double pivot hiyo.
Ndio.
Juu pale ile viungo vyao washambuliaji Jean Shaz, Jean, sema Jean.
Panzu na Jean Charles.
Sema Jean.
Jean Kifaransa zaidi.
Jean Charles Ahoua, yes, Elia Mpanzu, Kibi Sawala, lakini Kibu Dennis Prosper mnyama. Naona wanaenda kuangamia vizuri. Striker atacheza Ahmed Ally kwangu sina doubt kabisa. Yaani mnyama anafuzu. Mungu anisamehe.
Sawa, tuendelee hapa. Wengi
Ila naomba mnyama anafuzu iwapo half time atakuwa kashapata goli.
hata goli moja tu.
Hata moja tu mpaka half time.
Mnyama nusu finali ya
Kwa sababu dakika 60 lazima wazicheze wao wale Waarabu, kwa sababu wao ndo wako mbele magoli mawili.
Waarabu.
Wana uwezo wa kuchukua mchezo kwa kupoteza muda dakika 60. Kwa hiyo ndio maana nikasema mpaka half time lazima mnyama apunguze hiyo dhahma awe ashapata goli. Yes.
Wengi walikuwa na beza zaidi goli ambalo alifungwa la kwanza dakika 16 Musa Pinpin Kamara. Labda wengine wakiendelea kumlaumu kwa upande wa Fadlu Davids kwamba amemwanzisha mchezaji pengine hakuwa fiti katika baada ya kutoka katika majeraha.
Always makipa bora huwa wanafungwa magoli ya kijinga. Nani anaweza kadoubt hilo mtu wa mpira? Hapana. Tunakubaliana hilo eh? Magoli kipa bora wanafunguaga magoli ya kijinga. Yes, ametoka kwenye majeraha, hana match fitness, confidence yake pengine sio hiyo kihivyo, lakini tusikose adabu. Clean sheets za kutosha kwenye ligi yetu. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye amekuja kuanikiza na kuongeza viwango class ya ligi yetu, kwa sababu ni kipa namba 1 wa ligi wa timu ya Guinea, kikosi cha kwanza. Majeraha alimfanya this time around asianze kama kipa namba 1. Tunafahamu umuhimu wake kurejea kwenye kikosi, kuwatuliza mabeki, si ndio? Kwangu mimi naamini atakuwa kwenye kiwango bora sana hiyo siku. Pengine hata Mwarabu anaweza akapewa penalti na akadaka Pinpin Kamara.
Wengi jana pia walikuwa wakizungumza pia kwenye swala la Christian Leonel Ateba, amekuwa akikosa nafasi nyingi sana. Wengi walikuwa wakimshutumu kwenye vibanda umiza na hata stori za asubuhi kulivyokucha wanazungumza kwamba Ateba ndo ameikosesha Simba matokeo siku ya jana. Kwa kweli, kwa jicho la uchambuzi zaidi, Ateba jana alikuwa katika kiwango gani?
Matokeo yalikuwaje?
Ni 2-0.
Nani ameshinda?
Ameshinda Al Masry.
Alifungwa.
Simba.
Sasa namjadili vipi Ateba? Kafungwa Simba, hao wengine walizuiliwa wasipate magoli. Nafasi 7 zimekuwa created. Tusimtafute Ateba alipojificha. Ateba ni striker wa kimataifa. Amewahi kuitwa kwenye AFCON na Kameruni guys. Tuwe na adabu kidogo.
Ateba.
Kameruni akina Patrick Mboma ile unaijua? Etoka pita humo. Si ndio?
Ndio.
Hiyo ameitwa kwenye timu hiyo. Si juzi hapo kwenye AFCON alikuwepo au hakuwepo?
Alikuwepo.
Sasa kwa nini tumkosee heshima Ateba? Yaani mimi nikae hapa nimchambue Ateba? Hey, basi tena nimevuka mipaka jamani. Tuwe na nidhamu kidogo. Ameshindwa kuperform au kudeliver kwa muda fulani, haifuti uwezo wake na klasi yake. Mnapenda kuingia kwenye mitego ya fomu nyinyi.
Lakini ni kweli jana hakuwa na kiwango kizuri.
Yes. No doubt. Sio wa kwanza yeye. Nimekuwa namuongelea Aucho week in week out, day in day out, year in year out. Always namuongelea vizuri nani? Khalid Aucho. Lakini kwani huwa drop kiwango? Anachezaga vibaya, vitu vya kawaida kabisa kwenye mpira wa miguu. Na mtu yoyote wa mpira wa miguu ananielewa anachokiongea hapa. Tuwe na nidhamu kwenye kuongea hawa wachezaji. They are so big. Lazima tuwe na nidhamu ya kuwazungumzia. Umeelewa eh?
Ndio.
Hivi unahisi kwamba Fadlu na mimi nani anayejua mchezaji mzuri zaidi?
Ni Fadlu kwa sababu anakaa nao.
Sasa kwa nini amchezeshi mwingine akamchezesha yule? Hatuna yule kijana wetu yule Mtanzania yule wa Simba alivyo anafunga funga Mashaka.
Nani?
Si upo Mashaka Simba? Sio anaye Mukwala. Kwa nini anamchezesha Ateba? Yaani mimi nijue kuliko Fadlu. Basi imetea kiboko. Na hao wachambuzi ndio maana mna wachambuzi, yaani mchambuzi unamchambua kocha Fadlu. Ongereni nyie. Mimi nasimama kwenye eneo langu la kuangalia situations. Mimi nachambua mambo, matukio. Yes.
Kingine pia kwa wale ambao pia walizungumza kabla ya mechi kwamba kukosekana kwa Che Fondoh Malone yuko pale Chamou Karaboue, wengi walisema atashindwa kuperform, na katika mchezo wa jana tumeona utulivu wake jinsi ambavyo amecheza kwa upande wa Chamou Karaboue. Itoshe kusema amekwenda kuikava nafasi moja kwa moja ya Che Fondoh Malone.
First wakati analetwa huyo beki, nadhani hata mechi za ngao alikuwa anaanza yeye, hata Simba Day alianza yeye.
Yes, alicheza.
Yes, Simba Day alianza yeye. Nadhani Hamza alikuwa ni option. Ndio maana Simba wana struggle pia, wana namba 4 wawili, hawana namba 5.
Che Malone na Hamza.
Che Malone na Fondkes tunakwambia wewe ni namba wote ni namba 4. Ndio maana wanafanya mistakes nyingi sana, hakuna wa kumtuma mwenzie. Ndio maana tunaona kama Simba iongee hivi kwa sababu hawana namba 5 ambaye anaweza kuwaongoza wenzie kwenye safu ya ulinzi. Ndio maana Kamara na Ngoma wanafanya kazi kubwa sana kwenye eneo hilo katika kuweka sawa wenzao kwenye safu ya ulinzi. We good. So unadhani hii ni sehemu nzuri ili kuwe na option za kutosha.
Lakini jamaa yule ndo namba 5 halisi kwangu mimi JUSTIN KESSY, lakini situmiagi nguvu kumueleza mtu.
Moja kwa moja.
Che Malone Fondoh alikuwa anacheza namba 4 Simba. Alikuwa anacheza na Enoch Inonga Baka kulia na kasi, ndio? Che Malone Fondoh alikuwa anakaa kushoto. Tukumbuke basi jamani, mbona mnasahau juzi tu? Jamani, kwangu mimi ni sehemu sahihi na inaonyesha wazi Simba ana kikosi kipana, anakiendelea kukiboresha. Ana kikosi kipana, anaendelea kukiboresha ili iwe timu bora.
Ule uzito ambao unaosemaga watu wanatizama kitu gani?
Mzito kuliko Maguire, kuliko Van Dijk. Nidhamu za kutokuogopa tu, kwa sababu wachezaji wetu wengi tumewazoea wadogo wadogo. Umeelewa eh? Yaani sisi tumewazoea wachezaji wetu wale kina Ngasa, kina Ngasa, kina sijui Ladack Chasambi.
Soma Giant yani.
Kwa tunaona kwa yule alivyo atasumbuka bwana wewe. Wale ndo mabeki ulimwenguni, jitu mwitu msitu. Kwangu mimi yuko sahihi kabisa.
Tumzungumzie pia Jean kwa katika mchezo wa jana, Jean Sharawa kama ambavyo mwenyewe unamuita. Jean jana pia katika kiwango chake ambacho ameperform, wengi pia walikuwa wakizungumza kwamba ana namba nzuri katika ligi hata katika mashindano haya, lakini pia kwa siku ya jana na mwenyewe kuna namna alikuwa anacheza, unaona kuna uhitaji wa tofauti wa yeye
Rudi nyuma kwenye swali lako kidogo. Anafanya vizuri kwenye ligi hata michuano hii.
kwenye ligi na hata michuano amefanya vizuri kwenye.
Wana benchi la ufundi zuri na wana habari wazuri kuliko sisi huko. Wale Misri. Wale wako mbele, homework. Yaani washamjadili Jean Charles Ahoua vibaya mno.
Washafahamu ujanja wake uko wapi.
Wamefanya homework very simple. They don't have video analyst, na siku hizi tunatazamika sana YouTube huko. Tupo na maazamu hayo na manini. Wanaona tu bwana huyu ubora wake, huyu strength yake, weakness yake hii. Funga hapa, kamata hapa, rudisha hapa. Kazi mkwisha.
Kwa jana walifunga njia zote za Jean.
Sasa wale sio wana hela kuliko sisi. Homework yao ni kubwa kuliko yako. Yaani wewe unaweza kuwa mchambuzi kuliko wa Misri.
Why not Justin?
Ngumu wale dunia nyingine. Usiku wanaona Ulaya wale.
Usiku wakichungulia hivi.
Wanaona Ulaya. Si ndio bana Salah top scorer Uingereza. Wewe unaweza kutoa top scorer wewe ligi ipi? Ubelgiji.
Samatta. Si Samatta yule pale katoa Uingereza.
Ligi gani?
Ubelgiji. Ulaya.
Level zao ni za mbali, tunaendelea kukua. I wish all the best kwa Tanzanians wote, wanahabari, wachambuzi, mashabiki, wadau. Unaona kama Morocco eh? Morocco wanatoaga mashabiki bora. Ndio maana mashabiki wao waliweza kukodishwa na Qatar kushabikia kombe la dunia. So to me naamini everything is possible, lakini kinahitaji time. Yeah.
Sawa, nitakuwa mchoyo wa fadhila pia ndio tukimaliza huu mjadala bila kumzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala Volcano kama ambavyo wenyewe wanamuita. Katika mchezo wa jana, mtu gani alimkosa zaidi? Kuna wengine walikuwa wanasema kwamba kana kwamba anamisi mtu akumsaidia Elie Mpanzu.
Jana niliongea hapa kati ya Kibi Sawala na Kibu Dennis wanakosa mtu kama Clatous Chota Chama wa kufanya matukio yao yawe timilivu. Wa kufanya matukio yao yawe timilivu.
Yawe timu
Utulivu wa mtu kama Clatous Chota Chama ni muhimu sana kwa timu kama Simba sasa hivi, kwa sababu ni timu ambayo ina grow. Kwa hiyo inahitaji mtu mwenye experience, mwenye exposure, mtu ambaye tayari kashafanya hivi vitu week in, week out. Kwa nini unafikiri eneo la kati kuja nyuma limeimarika? Si kwa sababu wanaye Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma.
Nitakuja kukutoa roho wewe. Yaani nyie mfanyi homework jamani. Simba imetulia eneo la kati kwa sababu ya Ngoma. Ngoma amembadilisha Kagoma kabisa.
Sio kwamba ujio wa Kagoma ndio umebadilisha kwa Ngoma, maana watu walikuwa hawamtaki kipindi fulani.
Kagoma huyo. Kagoma mechi ya kwanza walimtrap Yanga akashindwa kufanya chochote. Lakini Ngoma aliperform. Ngoma hatari wewe. Wewe unataka kunituma?
Kwa nini watu
Ngoja ngoja, umesemaje? Yaani Ngoma na nani?
nisikilize kwanza Justin.
Ngoja, Ngoma na nani?
Nisikilize ninachokimaanisha. Kabla ya usajili wengi walikuwa wanasema kana kwamba anaonekana Ngoma ka drop hivi aondoke.
Sawa.
Na kelele hizo nadhani ulizisikia.
Sawa. Sasa Ngoma, sasa ngoja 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 kwanza ngoja.
Lakini alipokuja sawa.
Ngoma alikuwa kikosi cha kwanza Raja. Kagoma anaweza kakaa sabu Raja Casablanca. Wewe mtoka hapa. Wewe vipi wewe unazungumzia AS Vita hapa? Nyie vipi unazungumzia RS Berkane?
Sasa balance Ngoma alikosa wapi kipindi kile?
Unazungumzia Al Hilal Omdurman? Alikuta wabovu.
Alikuta Simba mbovu.
Wewe vipi? Kwani si mliongelea Dube ni mbovu? Si Yanga ilikuwa hajatulia? And now
So kama Dube ni mbovu.
hebu ongea maswali mengine bwana. Hivyo achani hizo mambo bwana. Dube mbovu tena?
Sawa, tumzungumzie Kibu Denis. Jana mwenyewe pia katika uchezaji wake wengi walisema ametumika zaidi katika timu ya taifa. Kwa hivyo energy yake ambayo alikuwa anaitoa sio ile ambayo aliizoea kwa upande wa Kibu Denis.
Jana Simba imecheza kwenye floor yake, imetengeneza hizo nafasi 7, hawakuwa clinical, hawakuzitumia nafasi ipasavyo. Ni homework yao nzuri na starting point ya kwenda kurekebisha makosa yao wakiwa nyumbani, kwa sababu washajua weakness za wale jamaa na ubora wao katika uzuiaji. So kwangu mimi naamini ile ni starting point ya wao kufanya vizuri mchezo wa pili. Simba itafanya vizuri sana mchezo wa pili. Kwa wale wote ambao jana walijituma hawakumalizia vile vitu vyao, watakuwa na nafasi kubwa ya kwenda kuifanya vizuri vitu vyao ambavyo wanatakiwa vimalizie. Yeah.
Mabadiliko kuingia kwa Dese Mukwala, unadhani anastahili kuja kuanza katika mechi ya marejeano?
Ikimpendeza kocha, lakini kwangu bado naamini kwa Ateba.
Bado ameng'ang'ania Ateba Justin.
Mimi naamini kwenye class.
Waamini katika fomu.
Mkameruni na Mganda.
Mkameni alicheza na Eto'o.
I mean kwamba akacheza na Eto'o, timu ambayo amecheza Eto'o, ndio nilichomaanisha.
Yes, timu ambayo amecheza Eto'o.
Kameruni timu ya taifa si amecheza Eto'o?
Yes.
Si ndio mfungaji bora wa muda wote Afrika? Sasa yuko pale Mukwala. Na mimi ni Ateba.
Ateba.
Sasa kwa nini usimheshimu? Hapa tulikuwa na Mgana ambaye anafanya vizuri, Morrison. Ugana Ghana hawamjui. Mna heshima na Ateba. You guys. Hem, tuheshimu kidogo mpira afu tuje kwenye mambo mengine. Yeah. Kwangu mimi naamini kwa Ateba, yes.
Mechi ni tarehe 9 ya mechi ya marejeano. Unadhani Simba labda, yes, 6 days from now.
6 days from now on, eh?
Unadhani Simba katika dakika 15 za kwanza aingie na approach ya namna gani ili walau apate goli la mapema?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ukiwa unamaanisha nini hapa?
Ubaya ubwela. Yaani hakuna kucheka na kima.
Cheki na wowote.
Yaani ni mtafute mtafute, utatoa utoi. Yani Simba, yani unajua naiona mechi yani hii hapa hii.
Na unamuona hata mfungaji.
Yule Shabalala. Imeletwa kona, kona imepigwa mtungi. Fabrice Luamba ngoma walete.
Tangu mwanzo namtaja ngoma tu.
Chuma ya kwanza, chuma ya kwanza, haki, chuma ya kwanza. Na namtabiria mazuri sana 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 Kamara. Nadhani watapata penati ya mchongo wale itadakwa na Kamara. Na tabia mbaya hiyo, afu wanaogopaga watu wanasemaga oh tutabirie na hii no. Ila I see something good kwa Simba. Mwenyezi Mungu awekee pesa wekundu wa Msimbazi na watarajia kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Yeah.
Tuzungumzie sakata la Ali Kamwe kidogo. Japo pengine wakaniambia sio vitu vyako. Ali Shaban Kamwe kwa kauli zake ambazo amezizungumza zimempelekea mpaka hivi sasa inasemekana anahamishwa vituo tu. Yuko sehemu salama lakini anahamishwa vituo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii inayofanyika sasa hivi ni kutokana na kauli zake ama siasa iliyoingilia mpira zaidi ndio chanzo cha haya yote kutokea?
Kinachofanyika ndio mujibu wa utaratibu na sheria wa nchi yetu. Lakini walio kwenye hayo mamlaka ya utawala na sheria ya nchi yetu au viongozi wengine wa wilaya na mikoa ndio wanazozitumia hizo hayo meno vibaya. Meno wanayo lakini wanatumia ukinipiga huku kwenye michezo, tuzungumze michezo.
Vibaya.
Hapa naeleweka. Yani Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Chacha, na kuomba kwa heshima na taadhima kaka yangu, najua una mamlaka. Najua kweli kiutawala hata RPC yuko sahihi kuchukua hiyo hatua kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa usalama wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Tabora. Nimepata kusema sifa kubwa tu hapa za mkoa wa Tabora na mengi ambayo wanayafanya, lakini hainizuii kusema kwamba nakataa kinachoendelea. Nakubaliana na yote, lakini nakataa kinachoendelea.
Kinachoendelea.
Ali Kamwe alijibu kauli za kimpira. Akumprovoke mkuu wa mkoa kwamba alivyofika Tabora akasema wewe mkuu wa mkoa una cha kunifanya si no way. Alimjibu baada ya kuongea kimpira, kamjibu kimpira. Kwa hiyo tungeacha kidogo mpira umalizike, afu ndo maana akachukua hatua. So anaenda kumfanyia mahojiano. Baada ya mahojiano ataangalia ni kauli za kimpira au za kiutawala.
Ama sio?
Watamwachia. Nchi hii haimuonei mtu. Mimi naamini ataikuwa huru tu.
Baadhi ya wachambuzi leo nilivyosikiliza baadhi ya vituo vya radio, wengi walikuwa wakisema Ali Kamwe ameshindwa kuheshimu mamlaka kwa kauli zake jinsi ambavyo
Mamlaka imeheshimu mpira? Very simple question. Directly. Mamlaka imeheshimu mpira? Mpira unahitaji wachambuzi na wanahabari na wasemaji wa klabu wazungumze, wataniane kuleta chachu. Si ndio? Kuongeza thamani ya mpira wetu mdomoni na mambo kama hayo mtaani na ukubwa, kuchangamsha mkoa. Si ndio? Yanga ni platform kuwepo Tabora. Kwa mkuu wa mkoa nadhani angekuwa ameguswa direct kabla ya mambo ya mipira, Mimi nilikuwa niko upande wao 5,000. Mimi nafuata sana utaratibu. Ndio maana ukinifuatilia chambuzi zangu huwezi kuona na provoke. Mimi huwa always naongelea positively serikali. Nafahamu ukubwa wa kimkakati wa serikali yangu. Nafahamu Tabora. Nimekwambia hapa siku ya mita za mraba zaidi ya 67,000.
Kwa namba 1.
Sorry, 76,000. Sawa eh? Siku ya mita za mraba 76,000.
76.
Ni mkoa mkubwa kuliko mkoa wote Tanzania. Mkoa mkubwa kuliko mkoa wote, na ndio mkoa ambao umetoa mbunge wa Nzega mjini kwa maana ya Hussein Mohamed Bashe ambaye ni mwaziri mwenye dhamana ya kilimo.
Tanzania.
Uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hii umeshikwa kwenye kilimo. Zaidi ya Watanzania asilimia 68 mpaka 70 kilimo. Bashe yuko pale. Tunafahamu ni mkoa wetu ule, unalima, unafuga na asali tunayo pale. Nafahamu ukubwa wa Tabora, nafahamu umuhimu wa mheshimiwa mkuu wa mkoa Chacha, lakini je, yeye pia mpira kauheshimu?
Question mark.
Ametengeneza kosa kwa yule kijana. Kijana alijua mambo ya kimpira, kwa sababu mambo ya kimpira watu wanajibizana, ili mradi tu asivunjiane heshima. Sidhani kama amemtukana pahala, ila amejibu kwa kumtania kama kimpira. Sasa sababu jeshi la polisi ni makini na linafahamu huo utaratibu, na najua Mheshimiwa Chacha ni smart hapa, very smart. Watalimaliza na watalimaliza ili. Rai yangu, nadhani hapa namaliza rai yangu, mambo ya viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa wajaribu kujikita kwenye michezo direct, au waweke watu wanaoweza kuhimili maneno ya kimipira. Kidogo huku lugha zake ni ngumu, zinahitajika ustahimilivu. Hivi kwa staili hii watawafunga sana maafisa habari na hata sisi wanahabari pia na wachambuzi, kwa sababu Christina Mwagala anakujaga da, anarudia tena Chalamila amweke ndani, sababu Chalamila hajawahi kulivalia njuga Simba na Yanga wala KMC wala Azam, kwa sababu zinajimudu zenyewe kuzijiongelea.
Watawakamata wengi.
Kuna chukuchuku pale, kule kuna Zaka na Ibu anapiga mande pale, kuna
Kuna Ahmed Ali kule na wenzie.
ila Zaka na Ibu apiga mande. Zaka anakupiga mtandaoni, Ibu anakutafuta kwenye vyombo vya habari. So me I wish you all the best. Mpira wetu ukue, tusapoti wawekezaji, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wanasiasa, njoeni sana, lakini tuwe na ngozi za kimichezo. That's it. Kama bungeni wanataniana mpaka waziri mkuu Majaliwa, lakini Ackson Tulia spika wa bunge wanataniana, lakini wanaheshimiana basi. Ally Kamwe,
Kumekuwa na kasumba ya timu zetu zikitoka hapa kwenda kucheza mechi za kimataifa sehemu ambazo zinatumika VAR. Timu zetu sio nyepesi sana kwenye kulalamikia au kumshinikiza refa kwenda kukagua kama tukio linahusisha masuala ya VAR, lakini wenzetu wanafanya hivyo na wanapata matokeo kutokana na hicho ambacho wanakifanya, lakini sisi tumekuwa nyuma sana kwamba tunakubali tukio bila kwenda kuangalia kwenye VAR. Ili tatizo ni nini? Labda kwa sababu bado tuna ushamba na VAR au kitu gani ambacho kinatukwamisha kwenye hii?
nadhani ifike kipindi tukubaliane kutokukubaliana, aidha yatoke mafunzo ya vitengo maalum ya kiufundi kwenye hilo, kwa sababu wenzetu nchi zilizoendelea hapa pa Afrika bado, lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanakuaga na viskrini pale, unaonaga makocha wale mabenchi ya nini na nini. Nadhani kuna takiwa hilo, sababu hata Yanga mwaka jana tuliona kilichotokea na mambo mengine yameendelea huko nyuma, lakini ingekuwa timu za Kiarabu pale mechi ingevunjika pale na tungepewa tarehe nyingine. So kwangu mimi na support unachokiongea na ni wazo zuri, lisiwe swali sasa. Haya tutoe kama maoni kwamba Simba, Yanga, Azam na mwingine yoyote atakayeenda kutuwakilisha kimataifa, tuendelee kuwa makini na vitengo hivi vya marejeo ya picha kwenye mabenchi ya ufundi viwepo, tuwe na hiyo access ya kuona haya matukio kabla ya kuridhia kuendelea na mechi, kwa sababu hizi hewala hewala zitakuja siku moja zitatukosti, kwa sababu tunachotaka sasa hivi ni kufika mbali na kuendelea. Iwapo jana kungepatikanika ile penalty, manake hatua fulani hivi Simba angekuwa ameisogea. Ingekuwa Benjamin kazi yake ni mfupa mwepesi sana, 1-0 ameenda, si ndio? Kwa sababu kule goli la ugenini. So kwangu mimi nashauri na support ulichokitolea wazo ni wazo zuri, lakini hili natakiwa lianzie kwenye klabu na shirikisho kwa pamoja, watengeneze hiyo teamwork kwenda kusaidia hizi klabu zetu zisipunjwe haki zao kule nje. Hivi tulikuwa tunaongea pengine Yanga kwenye goli la Aziz Ki, pengine Yanga angekuwa amefika nusu finali kombe la shirikisho la klabu bingwa mwaka jana, sorry, dhidi ya Mamelodi Sundowns, kwa sababu rais wa CAF alitua Zanzibar na alinijibu, tulikuwa wengi waandishi wa habari, alisema kwamba lile mwenyewe Aziz Ki alidhani ni goli, lakini mbona kuanikiza kwamba kama rais labda yarujiwe au vipi?
So ni vitu kama hivyo, na wenzetu wa kaskazini siasa za nje ya uwanja wanaziweza zaidi. Yeah. Kwa kwangu mimi nashauri na support hicho ulichokiongea kiko sahihi.
Sawa, shukrani.
Mbarikiwe sana.